Kipindi kimoja mtazamaji ambacho kilinoga sana kikatia fora kichuna, watu wakazungumza, ni Bikizee Ajuza Nyanya aliyejitokeza na kuwababaisha akina Manzi wa Kibera, akina Daddy's Girl, wote ambao walifikiria wamefika.
Naam. Mhm. Ehe. Ajuza. Mm. Naam. Mhm. Justina Syokau. Hata alimbabaisha Kadzo.
Ehe, manake nyanya na umri wa miaka 70, lakini akasema anatafuta mume na kona vigezo.
Mhm. Yupi huyo? Mume. Mm.
Hebu tusiandike kwa mate, wino anao mwenyewe, tumsikize.
Kimefanya nione niko kwa soko sasa, miaka yangu imeanza kurudi utotoni.
Mm.
Juu miaka ya uzee ni kutoka 70 above 70,
Ehe. Naam.
Mhm.
lakini kutoka 70
And below.
Below.
and below, hiyo bado uko mchanga tu bado yes.
Na huko kati ya 60 na 70.
Juu hata ukikula hii chakula moto moto moto, hata unasikia joto kwa mwili.
Sasa jameni,
Yes.
wacha tumchukue nasi wetu Lucretia. Umemsikia mwenzako? Njoo hapa kwenye microphone tuambie, je, unaona amekupa changamoto? Njoo karibu kwenye microphone.
Wapi makofi yake jamani?
Wapi makofi ya Lucretia? Ningekuamini ningekuja kama na dance, maana ndo signature yangu eh.
Anaingia.
Unajua watu hawajui kama ni wewe. Wape moja waone kama ni wewe kweli umeingia studioni.
Ehe.
Ehe,
Eh, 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 eh. Ah. Nyanya amesema kwamba yeye anatafuta damu moto na pia yeye mwenyewe damu inachemka.
Kwanza sioni ubaya.
Ala.
Sioni ubaya wowote kwa sababu najua ni binadamu.
Mhm.
Na binadamu ako na hisia. Kwa hivyo hisia yenye yeye mwenyewe anataka sioni kama kuna shida. As far as anaifanya na mtu mwenye pengine anaendana na yeye.
Wanapendana.
Kitu kama hicho, bora kama hajakosea mtu ama nini, kwa sababu hapo sioni makosa yoyote.
Je, unaona anakosea wajukuu wake kwa sababu ya umri, anawaibisha
50-50, naweza nikasema kwa 50-50. One is that ako free kuexpress emotions zake kwa sababu yeye ni binadamu.
feelings zake?
I think on the other side tu ni nini attitude ya binadamu kwamba ati mtu akiwa mzee hafai kufanya hivi na hivi. Hiyo tu ni attitude.
Ehe.
Kila mtu ako na haki.
Na mi naona huyu shosho huyu ama ni shosho huyu shosho anaigiza wanaume.
Mhm. Mhm. Kwa nini?
Mabudesko ndo walianza huu mchezo kwamba mabudesko wanatafuta vidosho.
Nani aliwaambia Budesco ndo walianza? Nani aliwaambia?
Sasa kina nyanya pia wamejitupa ulingoni, na nafikiri pia vijana barobaro kama sisi hatuna budi pia nasi tujiandae andae, manake sasa ulingo umeingia ajuza.
Mhm. Kwa hivyo wewe ule nyanya unaweza mchukua wewe?
Sio ni tatizo lolote mimi kama Lofty Matambo.
Basi mbona hukumchukua? Mwenyewe kang'ara hapo kaika perfume.
Nilikuwa siko tayari ule wakati alipokuja.
Akamwambia nikutolee hii ya juu uone.
Nikamwambia asitoe.
Yeye
Anaingia studioni.
Asante. Asante sana.
odi fungueni.
Jamani, mwelekezi wangu tuonyeshe.
Jamani.
Mwelekezi, vigelegele jamani.
Ndio ile nyimbo ya ile nyimbo ya nini? Liwalo na liwe.
Ongera, ongera. Ongera, ongera, ongera dada.
Hongera dada.
Ongera, ongera, ongera dada.
Hongera dada.
Ongera, ongera, ongera dada.
Hongera dada, Manzi wa Kibera.
Ongera dada.
Hongera dada.
Umepata wako.
Ongera
Hongera dada. Igwe, igwe, igwe. Santa sana.
Jamani we. Roho yangu.
Wenye roho mbaya leo watakoma. Haya, Bikazo tulia. Tulia. Asante. Kairetu, nafikiri mchango wako wa mwisho tena tusonge mbele. Karibu sana, karibu kwenye mikrofoni. Kairetu naye alikuja hapa na lake zito. Anawababaisha abiria akina Musonye, akina Pasta Mamati Patisi, wakiitisha gari waende kwenye kesha, anayekuja na gari ni Kairetu.
Naam. Yes. Mamati. Mhm. Mm. Ehe.
Wanashindwa wataingiaje, watatokaje kwenye ile gari.
No.
Bado wafanya kazi ile.
Nili elevate.
Ehe.
Ala. Ehe.
Nilifungua kampuni yangu yaitwa Habibi Taxis
Aha.
Ah.
and then I got a bigger car.
Naam.
Kwa hivyo sasa siko mimi si msichana wa Uber tena, mimi ni wa Habibi Taxis.
Mpigieni makofi jameni Habibi.
Jamani, GumzoLaSato. Lakini nakumbuka kwenye kipindi ulisema kwamba ulipata mtu pia na mihela mihela, anakuspoil spoil, labda huyo ndo alikufungulia kampuni.
Hapana, yote ni kazi yangu.
Ehe.
Kazi ya mikono yako.
Ehe.
Kazi ya mikono yangu.
Aha.
Naam.
Naam. Uko sokoni bado ama ushapata?
One foot in, one foot out.
Ehe. Naam. Kwa hivyo huyu shosho huyu ambaye amezungumza pale, mmeniambia ni shosho si shosho. Huyu shosho ambaye amezungumza pale kwamba yatafuta mume, unaona nakupa ushindani wa aina gani kama ulivyo Kairetu?
Shosho.
Wacha niwaambie, kila mtu regardless ya age, kila mtu anapenda kupendwa.
Mm. Mm.
At some point kila mtu anataka mtu wa kumshughulikia, anamuuliza uko aje, umeshindaje. Kwa hivyo regardless of age, hakuna mtu hapendi kupendwa.
Mm.
Aha.
Na mimi nakwambia shosho go, na mwenye atampenda wafurahi tu.
Mhm. Mhm.
Ehe.
Utawabeba na Habibi.
Nitawabeba na Habibi, honestly nitawabeba. Akipata mtu mimi nitawabeba kwenye ndoa yao.
Kwenye ndoa yao. Aha.
Ehe.
Basi suanze na Manzi wa Kibera yuko hapa na wake.
Nimejitolea. Honestly, I'll do that, imagine.
Wakitangaza kitu.
Wakitangaza kitu nitawakujia na gari yangu.
Haya.
Nitawakujia niwabebe.
Manzi,
Asante sana. Haya.
Ehe.
Haya, shukran sana.
umenimaliza Manzi.
Nafikiri tusonge mbele.
Tusonge mbele kidogo kwa sababu pia hapa kuna wapenzi wengine.
Wapenzi wa